بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل السادس، رحمة العيال، kuwaonea huruma watoto. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى، قال: ولنتأمل في هذا المقام لندرك عظم شأن الرحمة في مقام التربية والتأديب قول الله عز وجل: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. مع قول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا لكم مثل الوالد لولده، أي أن الأصل في الوالد مع ولده أن يكون رحيما بهم. Asema tutaamali katika sehemu hii ili tudiriki na kufahamu ukubwa wa jambo la huruma katika jambo zima la tarbia na malezi na kuadabisha wale walioko chini yako. Kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, basi ni kwa sababu ya rehema kutoka kwa Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ndio umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, na lau ungelikuwa mkali mwenye moyo mgumu bila shaka wangelikukimbia. Tizama hii aya na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innama ana lakum, hakika si vingine mimi juu yenu nyinyi nimekuwa mithlul walidi liwaladihi, ni kama mfano wa mzazi kwa watoto wake. Afananisha ule huruma wake na ulaini wake Mtume sallam kwa masahaba ni kama mfano wa mzazi kwa watoto wake. Ay anna al-asla fi al-walidi ma'a waladihi an yakuna rahiman bihim, asli kwa mzazi juu ya watoto wake ni awe na huruma na wao. ولهذا فإن جماعة من المفسرين أوردوا هذا الحديث تحت هذه الآية في سياق بيان معناها وإيضاح مدلولها، تنبيها بذلك إلى عظم شأن الرحمة في مقام التأديب والتربية. Sababu hiyo kikundi katika wafasiri wa Quran wameitaja hii hadithi tuliyoisoma, innama ana lakum mithlu alwalidi liwaladihi, wameitaja chini ya hii aya katika hali ya kubainisha maana yake na kuweka wazi makusudio yake, ili kutanabahisha kwa kufanya hivyo Juu ya umuhimu na ukubwa wa jambo la huruma katika sehemu ya kuwafunza watu adabu na kuwalea. Wa anna intizaa ar-rahmati min al-qulubi wa an yahulla mahallaha al-unfu wash-shiddatu mujibun lit-tafakkuki wash-shaqa'i kama sabaqa. Ama ile rahma ikiwa imetoka katika moyo, mahali pake pakaingia shida, ukali, hili jambo la wajibisha kusambaratisha watu na kuleta dhiki kama tulivyotangulia kutaja, watu wakawa waishi hawana raha. وهذا فيه بيان أن من يوفقه الله عز وجل لرحمة أبنائه فإن ذلك موجب لرحمة الله سبحانه وتعالى له، فإن من يرحم يرحمه الله ومن لا يرحم لا يرحم. كذلك tubainishiwa kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kuwa na huruma na watoto wake, basi hili jambo litamwajibishia yeye kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amrehemu yeye, kwani yule anayerehemu Allah subhanahu wa ta'ala atamrehemu, anayekuwa na huruma Allah humrehemu, na ambaye hana huruma basi pia harehemewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Jiangalie hali yako, ukijiona ni mlaini mwenye huruma juu ya watoto wako, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala pia wewe atakurehemu. Na hapa kusije kukaeleweka vibaya, haimaanishi kuwa na huruma mpaka yule mtoto akikosea kosa ambalo yatakikana uwe mkali kwake ukawa mlaini kwake. Hii si maana ya huruma, bali huruma kwake katika hali ya kutumia ukali, utumie ukali kwa sababu wamuhurumia asije akafanya nini, akapotea. Kwa kila kitu kina mahala pake, isije ikaeleweka ulaini ni ulaini we. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesifiwa kuwa laini kwa masahaba, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim, akamwamrisha kuwa mkali sababu hawa wastahiki ukali. Kwa pale ambapo kwastahiki kutumia ukali, kuutumia ukali ndiyo huruma. Ama hali ya kawaida yatakikana ile rahma itande katika nyumba. Hili jambo muhimu sana, ajue mtu namna ya kuweka sawa kila jambo akaliweka mahala pake, na ndiyo hikma hiyo. وهذه الرحمة بالعيال والتي منها تقبيل المرء لصبيانه لها آثارها التربوية والنفسية على الطفل وعلى نشأته وبعده عن النزعة العدوانية والشر. Na huu huruma kwa watoto miongoni mwake ni kumbusu mtu mtoto wake. Hili jambo lina athari ya kimalezi na pia ina athari katika nafsi ya yule mtoto. Atakulia yule mtoto asiwe na ndani ya nafsi yake na tabia ya uadui na shari, kwa sababu mtoto akileleka katika mazingira ya kutoonewa huruma, na yeye pia hatakuwa na huruma. Ndio ukaona baadhi ya watu ni makatili sana. Ukimwangalia kwa makini yale malezi yake aliyopitia, alipitia malezi magumu sana. Sasa hajui kitu chaitwa rahma. Kuna watu wamelelewa hawajui kusema pole, kama nilivyotajia katika kikao kilichopita. Au watu wamelelewa hawajui kusamehe, kwa sababu yeye hakuwahi kusamehewa. Hata akafanya kosa gani dogo atatandikwa kama nyoka, pigwa kweli kweli. Hana huruma yule aliyekuwa juu yake akimlea. Sasa watarajie yule mtoto ndani ya nafsi yake ataishi katika hali gani?
Na hili jambo kama tulivyotaja twalihimiza kwa walimu pia. Sababu mwalimu mfano wake ni kama mfano wa baba kwa watoto. Lazima apambike na kuwaonea huruma wale walioko chini yake. Awaonee huruma. Si wakija wanafunzi darasani watetemeka, iwaja bwana, kunani tena? Akiingia yeye antoa jicho tu hivi. Fimbo imewekwa mkononi, piga huyu, tandika yule, fanya hivi. Kila kitu kina mahali pake. Asli ni mtu kuwa nini? Kuwa laini, kuwa mpole. Za kupata maraki zingine hasa za tahfidhul Quran, yule mtoto asipohifadhi ile adhabu anayopewa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ikhwa, watueleza visa hapa, wengine mpaka utiwa ndani ya magunia, kisha iwapigwa fimbo akiwa ndani ya gunia, yani ajui ile fimbo ya jamali gani, yeye yuko ndani ya gunia amfungiwa. Nyoka jamani, huyu ni mtu. Alafu yule anayesomesha utafikiri yeye hakosei. Yule anayesomesha utafikiri yeye hakosei, pengine labda amekosea kitu ambacho cha kawaida. Tayib, ana machezo, basi si hivi, watu hawapigwi namna hii. Kwa sababu mwalimu hatakikani awe atamchapa au mzazi amchape yule mtoto kwa sababu ya kutoa hasira zake katika moyo wake. Ukijiona wataka kumtandika mtoto kwa sababu ya hasira uliokuwa nayo, basi afadhali mwache, sababu kile kitakachotokea utajuta. Akili yako haifanyi kazi sawa sawa. Ukiwa wampiga yule mtoto kwa hasira, akili yako haifanyi kazi sawa sawa. Sasa wakati ule utakuwa kile kinachotuma katika nafsi wewe wakifanya. Kwa hapa atakana uchunge, tulia, subiri. Wakati ambapo ntulia, wachapa kwa ajili ya kuadabisha. Si lazima umpige fimbo 100 sijui ngapi, kwani amfanyaje huyo hadi hiyo? Hata moja tu, ajue tu lile nkosa yatosha. Moja tu. Ashajua kuwa hili jambo nalifanya mimi nini ni makosa, basi ndio muhimu. Yale malengo yako yashafika. Lakini huyo anapiga huyo, anapiga huyo, na wakati mwingine mpaka wale ndugu hufurahia mwenzao, leo huyu kesho yule, sio? Kwa hiyo akisikia lete kikoto, kishafika hiki hapa mama, pige mwenzao, ashiko yuachapo warukaruka. Kisha kesho yule yule anachapo yule, lete kikoto hiki, pige huyo leo waiwa. Yaani watu waishi hivyo ndani ya nyumba, piga huyu piga huyu. Haitakani hivyo. Jambo la tarbia lataka hikma sana. Jambo zito, si jambo dogo. Nenda kasome kisa cha Musa alayhi salatu wasallam, kaifa alaja bani Israili. Alipata taabu katika kuwalea bani Israili. Na mitume wa Allah ni mfano mzuri sana namna walivyokuwa wakijua kulea. Na wako walioandika bahth katika masala ya tarbia, namna alivyokuwa Mtume sallam akilea masahaba wake, akiwalea watoto wake, wajukuu wake. Soma vitabu kama hivi utapata faida kubwa sana, namna gani Mtume sallam amewalea masahaba wake. Hebu fikiria wewe, miaka 23 peke yake ya da'wa ya Mtume sallam, 23 akatoa jaili ambayo haijawahi kutokea mfano wake kuanzia kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka kwa Mtume Muhammad sallam. Hakuna mtume yeyote ambaye alikuwa na wafuasi mfano wa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mitume walipita wengi na walikuwa na wasaidizi wao na wafuasi wao, lakini hakuna mtume alikuwa na wafuasi ambao watapimwa katika ubora na wafuasi wa Mtume Muhammad sallam katika masahaba wake. Alifaulu vipi katika miaka 23 kuweza kutoa watu ambao baada ya yeye kuondoka wakaifikisha hii risala katika kila pembe ya ulimwengu? Uislamu ukatanda na kutawala ulimwengu mzima takriban.
Katika miaka michache tu. Daula ya Furs ambayo imeketi miaka au qurun na Rum zaja kuangushwa na watu ambao wamelelewa katika miaka 23 peke yake. Kisha waishi katika khilafa ala minhaji nubuwa kama alivyosema Mtume sallam miaka 30. Ile khilafa miaka 30. Katika ile miaka 30 ikatawala ulimwengu mzima. Subhanallah. Hii tarbia gani aliwalia Mtume sallam? Sasa ilikuwa sisi tuangalie kule nyuma walikuwa vipi, pamoja na kuwa leo Ahlus Sunna Salafiyin wajaribu kuwalea watu katika malezi yale ya salafu salih na kuwafundisha namna wale walivyokuwa. Kuna vita vikali dhidi ya wengi katika walinganizi wa upotofu, wengi tu. Tena wengine wakazungumza kwa kejeli na wengine wakazungumza kwa kadha, lakini mlinganizi wa sunna hatakikani kuvunjika moyo. Kwani una kipi wewe mlinganizi wa sunna cha kupoteza ikiwa wewe haja yako ni akhira? Haja yako wewe ni akhira, una haja na dunia. Yule ndio apata tabu kwa sababu yeye ataka dunia, ataka watu wamfuate, ataka wewe za kumwona mtu hawa mahizbia, ataka makhurafi wamfuate, masijui nani wamfuate, hao wamfuate, wale waislamu wa mambo leo wamfuate, modern Muslims wale wamfuate. Kila mtu yeye ataka apate nini? Followers. Wewe katika mbele ya macho yako umeweka la yahdi Allahu bika rajulan wahidan. Wewe si muhimu kwako hata sipokuja mtu kwa mfano, na wewe umejaribu kufikisha, alhamdulillah, ajraka inda Allah subhanahu wa ta'ala. Huna kitu cha kupoteza. Kwa hivyo usirudi nyuma, songa, walee watu. Angalia tarbia ya Mtume sallam, namna alivyowalea masahaba katika tauhid na aqida, mpaka nyoyo zikawa zimesafishika kabisa. Na ndio ukaona umoja wa masahaba ulikuwa ni umoja ambao hakuna mfano wake. Waalafa baina qulubihim, aliyekusanya nyoyo zao akazileta pamoja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakin Allah alafa bainahum. Kwa kitu gani ameweza Mtume sallama kuwaleta masahaba kwa kitu kimoja? Nenda kasome, utakuta kuwa itikadi yao wote ilikuwa ni moja tu, wakhtalifiana katika lipi. Hata fitna ilipotokea, ukiangalia kwa makini utakuta kuwa hawawezi kukubali yoyote kuingia kati yao katika kufar na nani na sababu itikadi yao bado ni ile ile moja. Wajua ni ndugu, limetokea la kutokea ili basi litaisha, lakini sisi ndugu moja. Hilo walikuwa wakilijua kwa sababu itikadi yao ni moja, na Mtume sallam aliwalea katika mfumo kama huu, na hili zaidi utalipata katika vitabu vilivyoandikwa. Kwa hivyo malezi mazuri yana athari katika nafsi ya yule mtoto. Walihadha jaa fi sunnati as-sahihati 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam الوصية بالعدل بين الصبيان حتى في القبل ونحوها من ضم وإجلاس في الحجر وحمل على العاتق ونحو ذلك. Sema kwa sababu hiyo imekuja katika sunna sahiha kutoka kwa Mtume sallama kuhusiwa kufanya uadilifu baina ya watoto mpaka katika kuwabusu, kuwakumbatia, kuwaketisha katika paja lako, kuwabeba juu ya bega na mfano wake. An Anas radhiyallahu anhu anna rajulan kana 'inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fajaa ibnun lahu faqabbalahu wa qa'adahu ala fakhidhihi. Hapo kumetiwa vitone viwili chini, eh? Sio kwenye ala imetiwa vitone viwili, si sawa sawa sawa, isifutiwe vitone. Hiyo ni ala, si Ali. Tayib, Anas asema bwana mmoja alikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akaja kijana wake, mtoto wake wa kiume, ibn, akambusu, akamketisha juu ya paja lake. Angalia makini. Wajaathu bunayatun lahu, kisha akaja binti yake, mtoto wa kike mdogo. Faajlasaha baina yadayhi, hakumbusu, akamchukua tu akamketisha pale mbele. Si mtoto wa kike, kuna watu wanayo jambo kama hili. Na huyu sahaba Allahu a'lam sababu ambayo imempelekea kufanya hivyo, pengine labda alikuwa haona ni kitu cha kawaida, hajui. Faqala Rasulullah sallama ala sawaita bainahuma, si ungefanya sawa baina yao vile vile ulivyomfanya huyu na huyu mfanye vile vile. Kwa hiyo pia akija mbusu, umbebe, umweke juu ya paja la upande wa pili, wawe sawa mpaka katika hili. والحديث رواه البزار، صححه العلامة الألباني في الصحيح. قال ورواه ابن الأعرابي في معجمه قال ولفظه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا وعنده رجل فجاء ابن الرجل فأقعده الرجل في حجره. كما hivi katika kisa kaja mtoto wa kiume akamketisha kwenye paja lake. وجاءت ابنته فأقعدها إلى لزقه أي إلى جانبه. Akaja binti yake akamweka ubavuni mwake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume sallam akamwambia ala adalta bainahuma, si ungefanya uadilifu baina yao? Fanya uadilifu mpaka katika hili. لأنه إن لم يعدل بينهما ربما أوجد بينهم حسدا أو غلا أو نزعات عدوانية. Kwa sababu asipofanya uadilifu mzazi baina ya watoto wake, huenda ikasababisha hasad baina ya watoto, chuki, kukawa kuna uchochezi wa kiuadui baina yao. Sababu nini? Baba yule bwana amtanguliza yule kuliko watu wengine, yule amuona ni mbora kuliko sisi, yule afanye hivi kuliko hivi. Tayib, hapa mpaka utaona baadhi ya watoto, hasa yule baba akiwa Allah amemfungulia katika dunia, mara nyingi wa hivi aona pengine ni kweli kuna mtoto fulani ni mwaminifu na yuamfanyia kazi kwa uaminifu, mwingine akipewa aweza kujepa, akaficha, akafanya hivi, akamfanyia khiana babake. Kiubinadamu bila shaka yule baba atamtanguliza yule ambaye wafanya sawa sawa na uadilifu, lakini ili jambo atakana alifanye kwa hikma sana, kiasi cha kuwa asisababishe chuki baina nani watoto wake. Sasa kuna baadhi ya wazazi maal asaf ili jambo waliweka wazi kabisa kiasi cha kuwa mpaka utawasikia wale watu wengine, ngoja afe yule mzee. Yani mpaka yafikia watamani yule mzee afanye nini? Afe. Akifa yule atatutambua yule. Yani kusudio yule mtoto ambaye wapewa kipaumbele alisababisha balaa zote hizi nani? Utakuta ni yule mzazi. Wallahu almusta'an. Famin arrahmati bil abna'i al'adlu bainahum, katika kuwahurumia watoto ni kuwafanyia uadilifu baina yao. Walbu'du 'anil jawri wal hayfi wadh-dhulm, na kujiweka mbali na dhulma, ukamwegemea mmoja ukamtanguliza kuliko wengine. Lianna al-aba idha lam ya'dil baina abna'ihi awjada bainahum al-adawata wat-tahasud wat-tabaghud, kwa sababu baba asipofanya uadilifu baina ya watoto wake atasababisha baina yao uadui na uhasidi na chuki. Wa in adala bainahum kana dhalika min a'zami asbabi tawaddihim wa tarahumihim wa birrihim bihi. Ama ikiwa atafanya uadilifu baina yao, hiyo basi huenda ikawa ni sababu kubwa miongoni mwa sababu za kuleta mahaba baina ya watoto wake, kuoneana huruma wao kwa wao, na kadhalika kumfanyia wema mzazi wao. Unaona, binadamu Yawezekana au ni lazima itakuwa mmoja katika wale watoto wake labda ampenda zaidi, lakini ili asifanye nini? Asilionyeshe wazi kuwa mimi namtanguliza huyu kuliko nyinyi. Na kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam hakiko mbali na sisi, na yale yaliyotokea na mafunzo yaliyoko ndani yake. La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Jamaa wakakusanyika wale ndugu kwa ajili ya kumpangia njama, tena njama kubwa bana. Inna abana la fi dhalalin mubin uqtulu Yusuf. Jamaa sema mulie ni mbali bwana. Kweli yafikia mpaka mtu afikiria kumuua ndugu yake. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Akiondoka sababu yenu atakuwa na nani mwingine? Atawaelekea nyinyi sasa. Kisha watakunu min ba'dihi qauman salihin, simtatubia takuwa wema baadaye, litapita litasahaulika. Lakini kumbe ndio kwanza kisa kirefu cha maisha ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza ikawa ni ibra. Laqad kana fi qasasihim ibra, lakin liman? Liulil albab. Ma kana hadithan yuftara, si ngano za kutungwa zile, ni jambo limetokea kweli lile, ni jambo limetokea kweli, hakuna kutunga tunga pale. Palitokea bwana mmoja akawa baharini, sio akaogelea, kisha akafanyia, akaokota mfuko, ule mfuko ulikuwa na almasi, kisha akafanya hivi. Hadithi hak sungura. Alhamdulillah, katika Quran kuna qasas, visa vya kweli, na katika sunna kuna visa vingi vya kweli. Hatuna haja sisi na visa vya uongo. Wacha visa vya uongo. Kuna wengine usingizia mitume haswa. Siku moja waambiwa Nabii Suleiman alikuwa nkaa maskani, wewe una wazimu wewe. Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam akaa maskani, ana muda wa kuketi maskani maskani, ambaye mbali na kuwa ni mtume wa Allah na juu yake alikuwa nani? Ni mfalme ambaye ana majukumu mazito juu yake, juu ya raia, kuwafanyia raia wake. Atakaa kama maskani bwana, nyinyi mwafananisha kama vile mnavyokula kashata na makahawa, mmoja kusingizia mitume wa Allah bwana. Nafikiri kuna kisa kimoja cha tumwa tumwa hapo cha ule khurafi, kisa hichi. Jamani, watu watakikana wasafishe hizi qasasul anbiya kutokamana na urongo ambao umeingizwa ndani. Kuna wengine ndio wauweka swa ule urongo, na alafu haangalii nani amsemezea uongo. Amsemezea uongo nani? Mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wallahi ndivyo ilivyo, wallahu almusta'an. Kila tukisonga mbele, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Ingawa yani subhanallah, mujtamaa wao wachukua masalafi ndio majahil wakubwa katika mujtamaa. Hakuna majahil kama masalafi wale, majahil wale. Na hao majahil wazungumza vitu ambavyo vimeandikwa na wanaovyuoni, wasomea, wawaeleza, wafikishia. Hao wenye elimu hao ndio wapeleka huko, unawachukulia wana elimu, maallama alfahama. Hawa wakishawavalia kilemba kina matabaki kama ya chapati yale, fungwa hivi, ina sijui ile ngapi hivi, basi mashaallah uziba paka masikio, yani summun bukmun. Yuwa wawadanganya kweli kweli wazee. Sikia vyombo hivyo. Vya jiko gani? Vyombo vya jiko gani? Subhanallah. Yani tara ar-rajul ajhal min himari ahlihi, lakini atatangulizwa itu allama. Wallahi wastahiqi kama ule mmoja katika salaf aulizwa mmoja katika ruwat ambao ni katika wadhaina wanaotunga hadithi, na yeye yuko juu ya punda, akasema dhaka adallu min himari hadha, kisha kenda zake. Yule mpotofu kuliko hata huu punda wangu nilompanda, afadhali huu punda wangu, kisha enda zake. Kuna watu wako namna hiyo, yani astahiqi jarhi ya namna hii, lakini katika mujtama wa juhala ataonekana ni mkubwa kwa sababu ya visa tu ambavyo vitunga.
Kwa ukirudi katika Quran utaona qasas kama kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam, kina ibra katika hili jambo ambalo tumelitaja. Mengine tutaendeleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.